Mtu ana kitu anachozaliwa nacho na anakuwa nacho mkononi mwake from day one. Na ndio maana mtoto anashikilia vile vitu ambavyo Mungu amemwekea kwenye mikono yake. Sijajua anatumia muda gani akiwa hivyo. Lakini ni kitu gani ulichonacho mkononi mwako? Hili ndio swali langu la asubuhi ya leo. What do you have in your hands? What do you have? Ni kitu gani ulicho nacho mkononi mwako? Mungu huwa anaanzia. Mungu huwa anaanzia kutokana na ulicho nacho mkononi. Mungu huwa anaanzia kutokana na ulicho nacho mkononi. Na ndivyo alivyoanza na Musa. Lakini Musa alikuwa hajui amebeba nini kwenye mikono yake. Na kile ambacho naweza nikaleta reference hapa ni mwanamke mjane aliyeishi wakati wa Elisha, aliyekuwa ana madeni na mkopo wa kausha damu wakati wa Elisha. Hivi huyu mama, ni kitu gani ulichonacho mkononi mwako? What do you have in your hand? Na Mungu huwa anaanzia kutokana na ulichonacho mkononi. Wakati ule mwanamke huyu mjane mwenye madeni ya kausha damu, na alikuwa anauzwa yeye na watoto wake. Actually watoto wake wawili walikuwa wanauzwa wavulana, na mume wake ameshakufa kwa sababu ya msongo na sonona ya madeni. Na akaenda kwa Elisha. Elisha alikuwa mtumishi wa Bwana, na huyo mume wake aliyekufa na madeni alikuwa pia anafanya kazi na Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha alimuuliza swali moja, una kitu gani nyumbani? What do you have? Una kitu gani nyumbani? Na hata tunapofundisha mara nyingine, watu wengi ambao wanajiingiza kwenye mkopo, kabla ya kwenda banki kukopa kitu chochote, kabla ya kwenda kukopa lazima uangalie kwanza una nini mikononi mwako. Sio lazima kuamka asubuhi na kukimbilia benki kukopa hata kidogo. Na watu wengi wanaingia kwenye madeni sana kwa sababu unakopa wakati unavyo. Huyu mama alipoenda kwa Elisha, Elisha alimwambia una kitu gani mkononi? Akasema sina kitu mkononi mwangu isipokuwa chupa ndogo ya mafuta, nayo imebakia kidogo. Akamwambia nenda, hiyo hiyo ulionayo. Mungu anaanziaga hapo kwenye kazi ya mikono yako. Nilishafundisha hapa mara kadhaa. Nikamwambia kuna watu mnaweza kusema mmetoka kwa sababu mmekopa benki. Lakini bilionea anayeongoza bara la Afrika Dangote hakukopa benki. From the family. Alipata mkopo kutoka kwa anko wake. From the family, kutoka kwenye uwezo wa mikono yake. Mkopo usiokuwa na riba. Na leo ni bilionea anayeongoza katika bara hili la Afrika. Nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nataka kuzungumza hivi. Watu wengi hawajui walichonacho. Pengine una mjomba, pengine una shangazi, pengine una baba, pengine una mama, pengine una mtoto, pengine una jiografia tu. Wala uhitaji hata huyo baba na mjomba, una jiografia tu. Una mahali ambako ukikaa jiografia yake inakutosha. Ni kitu ulichonacho mkononi mwako. Mtu mmoja alikuwa ananiaga, anaambia ninahamia mahali fulani, nimepata kazi mahali fulani, mshahara wake unazidi sijui 100,000, 200,000, kwa hiyo naondoka Dar es Salaam. Nikamwambia tofauti ya mshahara wa 200,000 na huko unakoelekea kwa jiografia ya Dar es Salaam, baki hapa. Hii jiografia ni zaidi ya hizo 200,000 unazokwenda kutafuta kwenye hilo pori unalokwenda. Akanisikiliza, akaenda akarudi, akaniambia mchungaji, umeniambia jambo la maana, nimeahirisha kwenda, nimebaki. Lakini kitu cha ajabu, kwa mwezi huu wa kwanza tu nilimwambia chukua diary, anza kuangalia income yako kulingana na jiografia ya mahali ulipo, mbali na huko unakotaka kwenda. Akaniambia nimeshangaa, nilikuwa sinaga hata utaratibu, lakini nimegundua kwamba kukaa tu hapa nimeweza kuingiza kiasi kikubwa sana, hata mara 5 hata mara 10 ya hicho ambacho nilikuwa mshahara wangu unaongezeka kwa 200,000 kama ningeenda huko nilikokuwa napaswa kwenda. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Jiografia. Nawaambieni hivi leo, ninyi ambao asubuhi mnakuja hapa kwenye session hizi za Morning Glory, kwenye shule hii asubuhi live kama hivi, Na kuombea, alafu ukitaka unaondoka kwenye kiti unakuja hapa na kuwekea na mkono. Nataka nikuambie kuna watu wako nje wanatamani wawepo hapa saa hii. Wewe huna habari una kitu gani mkononi mwako, hujui hata. Kuna watu wako mkoani kwa sababu ya kazi, wapo watu wako Arusha, wapo watu wako. Mimi hapa kuna watu walikuja hapa kwa mafungo haya, wamechukua hoteli, wanalipia hoteli, wako hapa kwa mafungo, wametoka Arusha, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka wapi, wengine wametoka Canada, wanakuja hapa kutoka mbali. Lakini wewe unaamka asubuhi na bodaboda, umeshaingia kanisani. Yaani uko hivyo. Alafu unafika hapa saa nyingine tena umelegea au unapiga miayo. Kuna watu wako hapa sasa hivi tunaenda mpaka watu 4,000 live asubuhi. Watu wanaenda mpaka 4,000. Wanapambana, wananyang'anyana MB hapo. Wanapambana kwenye mtandao. Wanatumia hela. Wewe si uko hapa bure, nimekuwekea na hizi feni hapa za umeme. Nalipa bili mwenyewe ya umeme, nimekuwekea feni kila kitu. Unakaa vizuri na kiti nimeshafuta. Sasa kuna watu wako pale kunisikia hivi hapa wawe na hela. Mkutano zinakata kwa dakika 40. MB wawe na kifurushi. Kingine kinakata wakati wanaendelea na masomo, anatoka akirudi anasema jamani, mchungaji aliongea point gani? Unajua tu hii ngoma kifurushi kiliisha. Wako hapo watu 4,000 asubuhi, saa nyingine wananing'inia hapo juu. Baada ya ibada hii, baada ya muda mfupi tu, masaa matatu baadaye, watu 20,000 wameshapitia hapo, wameangalia huko na huko lakini wewe uko hapa una heri kuliko watu wengine wote. Alafu ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Una kitu gani mkononi? Una kitu gani mkononi? Mungu huwa anaanzia na kitu kilichoko mkononi. Yule mama alipoambiwa hivyo, alienda akauza ile, akaenda akaambiwa akusanye mapipa aweke mafuta, na baadaye alilipa deni yake kwa sababu ya kitu alicho nacho mkononi mwake.